Ni mtoto wa 2010, anasoma kidato cha tatu, ana miaka 16.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu Sharon Dickson mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Sokoni Wani jijini Arusha, anadaiwa kutoroka nyumbani kwao na kuacha ujumbe mfupi wa maandishi kwenye karatasi akidai kuwa asitafutwe kwani yupo sehemu salama.
Kama atanisikia arudi nyumbani naendelee na masomo. Maisha ni magumu sana sana, maisha si rahisi kama anavyofikiria.
Akizungumza na Swahili Media, Halima Mohamed, mama mzazi, amemwomba mwanaye arudi nyumbani wazungumze changamoto ni nini au sababu za kukimbia na kwenda kuajiriwa. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Mimi naitwa Dickson Kawiche. Kwa kweli swala la Sharoni limeniumiza sana, kwa sababu tunaongekea kwa ajili yake, kwa maisha yake ya baadaye, lakini amekuja tuacha kwenye mataa na tulikuwa hatuna ugomvi naye wala chochote. Hata siku nimeamka asubuhi nikamuuliza unakula nini, tukawapa mahitaji yao na kila mtu akaondoka na shughuli zake. Lakini baadaye tumerudi naambia mtoto hayupo, na tumehangaika kweli mpaka sasa hivi hatujui mahali alipo, na hiyo sehemu salama anaosema si hatuijui, maana mimi najua sehemu salama ni polisi. Sasa sehemu salama ni ipi hiyo? Mpaka sasa hivi tumejiuliza, tumeshatafuta kila mahali tumekosa.
Kwa jina naitwa Halima Mohamed, ni mkazi wa Sokoni Wani. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 28 niliondoka asubuhi kwenda kwenye mihangaiko yangu. Niliacha familia yangu iko nyumbani wote. Nikawaaga naenda Kilombero, wakaniambia sawa. Na ilipofika saa 12 nikapokea simu kwamba Sharoni toke ameondoka na marafiki zake hajarudi. Nilipofika nyumbani nikafanya mahojiano na waliobaki nyumbani, akasema walikuja wakina Mariamu ambao walikuwa wakisoma nao Arusha Seki. Alipotoka kwa nia ya kuwasindikiza basi hakuweza kurudi. Lakini katika hapa na pale tukakuta kuna ujumbe ameuandika, msinitafute niko sehemu salama. Basi ilikuwa ni jioni, ni usiku. Kulipokucha tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi, tukatoa maelezo, tukapewa rabi namba, tukaenda alipokuwa akiishi Mariamu na mama yake maeneo ya daraja mbili huko. Tulipofika tukakuta walishama wamehamia Uswahilini. Lakini vile vile tulijitahidi kupata namba za simu za huyo mama yake na Mariamu. Tukafanya naye mahojiano, naye akasema aliumia sana roho kwa kupokea ujumbe kwa Mariamu kwamba Sharoni amemuaga anaenda Dar es Salaam kufanya kazi. Huyo rafiki yake anaitwa Mariamu akamuuliza kwamba Sharoni, hutaki kuendelea na shule? Akasema sisomi. Kwa nini uliweza kuwatia wazazi wako hasara? Wameshakuandalia maandalizi, ungesema kama hutaki kuendelea na shule. Akasema mimi nimetafutiwa kazi Dar es Salaam na familia yenye mapacha wanne, naelekea kuuza duka la vijora Dar es Salaam. Basi tukamsikiliza yule rafiki yake, tukamuomba endapo atawasiliana naye atupe ushirikiano, ila hatujapata chochote kitu kutoka kwa ule binti mpaka hivi leo ana siku ya 6. Kutokana na changamoto zilizokuwa shuleni na kampani aliyokuwa nayo, tukaona tumhamishe. Aliridhika na ndio maana tuliweza kufanya prosesi za kuomba fomu kwenye shule aliyokuwa anaelekea kuhamia. Na hata kuijaza fomu aliridhika kujaza fomu, na hata kwenda kukata kitambaa aliridhika, na kwenda kupima kwa fundi na hivyo. Na tulikuwa tukimuuliza mara nyingi kabla kumfanyia maandalizi, akawa anajibu mimi niko tayari, hata kesho mkitaka nipelekeni shule, niko tayari kuendelea na masomo. Na ndio maana tulianza maandalizi. Tunamtoa, alikuwa anasoma Arusha Seki, ilikuwa ni ya day, na tumempatia shule iliyoko Longido Kitumboine, ni ya boarding. Tuliamua kumpeleka boarding kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo, wakati mwingine anachelewa kurudi nyumbani, na pia kabla ya hapo tulimuuliza na akaridhika. Tabia yake tu ni mtoto aliyekuwa akitoka, labda ametoka amekaa kwa jirani, anachelewa kurudi nyumbani hivyo. Kumwadhibu kama mtoto, alikuwa anaadhibiwa pale anapokosea. Na mara ya mwisho dada yake alimkuta na simu hapo nje na akafanikiwa kumnyang'anya ile simu. Lakini katika kumhoji akasema simu ni wa kijana wa jirani hapo nyumba jirani, alimwazima tu.
Tukamuuliza simu ulipokuwa umemwazima huyo Juma ulikuwa unawasiliana na nani? Akasema kuwa nawasiliana na rafiki yangu ili aweze kuniletea madaftari ya shule niendelee kufanyaje kuandika. Basi na hiyo simu hatukufanikiwa kumrudishia yule kijana kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tukabaki nayo sisi. Hatuna maisha magumu, maisha tuliokuwa nayo tu ni ya kawaida. Hatujai lala njaa hivyo, tukichelewa tunachelewa tu kula kawaida, lakini hatujai lala njaa wala hatuna maisha magumu ya kumfanya yeye akatafute nini kazi. Hajawahi kuniambia chochote kinachomsumbua. Muda mwingi alikuwa anatumia kukaa, nilikuwa nakaa naye mimi kama mamake. Hasara kama kule tuliambiwa kitanda kile tunatakiwa tuchangie shilingi 300,000. Kuna kiti na meza tayari tulikuwa tushavinunua, kuna dranka kama hilo, kuna godoro, kuna uniform kama hizo, kuna mabegi, kuna rim kama hizo mnavyoona hapo. Kuchoma picha zake nafikiri navuta kumbukumbu kama miezi miwili iliyopita, babake alimwambia hata siku ukijisema unajaribu kukimbia nitakupata kiurahisi kwa sababu na picha zako nitaziposti kila mahali na utakamatwa. Nafikiri alivyokuwa anajiandaa kukimbia akatunza ile kumbukumbu kwamba babangu alishasema kwamba nikijaribu kutoroka kwenda kokote atafanya namna yoyote atasambaza picha zangu kwenye mitandao na nitapatikana kiurahisi. Kwa hiyo aliweza kuchoma picha zake akielewa kwamba atapostiwa na atakamatwa. Ni mtoto wa 2010, anasoma kidato cha tatu, ana miaka 16. Sijajua ni kwa nini ameenda kufanya kazi. Wala sababu za kumtoa yeye hapa na kukimbia kutokuendelea na masomo na kusema kwamba anaenda kufanya kazi Dar es Salaam, sijajua ni kwa sababu gani. Sharon mwanangu, umeamua kutuzalilisha, kutuachia nguo, godoro, tranka. Tatizo ni nini mwanangu? Hebu ielezee familia yako, labda una changamoto gani na ni kitu gani kinachokufanya hutaki kwenda shule, au sababu za wewe kukimbia na kwenda kuajiriwa huko ulipo. Mimi kama mzazi kwa kweli nimeumia sana. Kama atanisikia arudi nyumbani naendelee na masomo. Maisha ni magumu sana sana, maisha si rahisi kama anavyofikiria. Kwa kweli mimi na watoto 6 na yeye ni mtoto wangu wa 4.